Huwa napenda sana unakuta ni movie ambazo niliziangalia kitambo, nafanya kuzirudia tena alafu na napata idea mpya kuhusiana na hizo movie, yani nagundua vitu ambavyo sikugundua before.
Mhm. Mhm.
Sasa leo tuko na movie ya Anaconda. Kipindi naangalia hiyo movie bana, niangaliaga siku nyingi, lakini sasa kipindi naangalia nilikuwa sijui kwa nini wale nyoka wanakuwa wakubwa kiasi kile.
Yes.
Kwa sababu of course kuna nyoka ambao wanaitwa anaconda, si ndio bwana?
Yeah.
Wapo kabisa na ni wakubwa, lakini sio wakubwa kama vile ambavyo tunaonyeshwa kwenye movie. Ipo sababu ambayo wale nyoka wa kwenye movie ni wakubwa kiasi kile. Kwa bila kupoteza muda, tuanze kwanza kuelezea sababu alafu tufanye review moja kwa moja au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwenye hiyo movie bwana, kuna kikundi cha wanasayansi ambao wanajihusisha na mambo ya pharmacy, mambo ya madawa madawa, ni wanafanya research ya kutengeneza madawa. Sasa majamaa wakagundua kuna ua moja ambalo hilo ua lina kemikali ambayo ikitengenezewa dawa, hizo dawa zinaweza zikatibu magonjwa yote kuanzia mafua hadi kansa.
Mhm.
Ua lenyewe linaitwa Perinia immortalis.
Aha.
Lakini pia ukiachana na swala la kwamba hilo ua linaweza likatibu magonjwa mengi, pia wakasema kwamba kwa sababu kuna mwanasayansi mmoja profesa alikuwa anaitwa Hayflick, aliwahi kusema kwamba ni kwenye mwili wa binadamu kuna seli zile, si ndio bwana?
Yeah.
Sasa hizo seli za kwenye mwili wa binadamu zinakuaga zina replicate, yani zinajigawa, si ndio?
Yeah, zinagawanyika.
Sasa zinajigawa afu zinaongezeka, lakini zinafikia limit fulani.
Mhm.
Zikishafikia hiyo limit zinakufa.
Yeah.
Hiyo ndo sababu ambayo tunazeeka na sisi tunafanyaje? Tunakufa kulingana na huyo Hayflick. Kwa hiyo sasa akaleta kitu kinaitwa Hayflick limit, yani limit ya hizo seli kujigawa. Umeona bwana? Sasa hilo ukiachana na kwamba linatibu magonjwa mengi hadi kansa, pia inasemekana kwamba hilo ua lina uwezo wa kurefusha hiyo limit ya Hayflick. Maana yake seli zinakuwa zinaishi kwa muda mrefu. Kama zinaishi kwa muda mrefu, maana yake hauzeeki.
Mhm.
Na kama uzeeki maana yake haufi mapema kutokana na magonjwa magonjwa na nini.
Yeah, utachelewa.
Kwa hiyo ndo walivyogundua.
Labda ufe kwa ajali ni kitu kama hicho.
Upigwe risasi nini hivyo.
Mm.
Sasa majamaa walivyogundua hilo ua, wakagundua pia liko sehemu moja inaitwa Borneo, kwenye misitu hivi inaitwa Borneo. Kwa sasa waka plan kwenda kwenye hiyo misitu kutafuta nini hilo ua. Umeona bwana? Sasa hawa anaconda wanakuwa wakubwa kwa sababu gani? Inavyosemekana ni kwamba anaconda anavyozidi kuishi ndo anavyozidi kukua.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Sasa huko kwenye hiyo misitu ambapo anaconda wanapatikana, kuna jamii ya watu ambao inaishi kule. Kuna jamii ya watu ambao wanaitwa head hunters.
Mhm.
Sasa watu wa hiyo jamii wanakula pia hayo maua. Yaani kuna namna wanaya process alafu wanayafanya yanakuwa msosi. Sasa wanavyokula yale maua na wale nyoka wakiwala hao watu, maana yake na wenyewe wanapata vile virutubisho ambavyo vipo kwenye yale maua.
Mhm. Mhm.
Wakipata hivyo virutubisho, maana yake wanaishi muda mrefu. Na kama wanavyozidi kuishi wanazidi kukua, maana yake wakiishi muda mrefu wanazidi kukua, wanakuwa wakubwa mno. Umeona bwana? Ndio maana wale nyoka ni wakubwa kiasi kile. Sasa majamaa wakasema inabidi twende huko Borneo tukatafute hilo ua, kwa sababu imagine watu matajiri wana kila kitu.
Mm.
Kitu pekee ambacho wanatamani kukipata ni muda mrefu wa kuenjoy hela walizonazo. Kwa hiyo akifanikiwa kutengeneza dawa ambayo inamfanya mtu aishi maisha marefu, matajiri wengi watamwaga pesa nyingi. Kwa hiyo watapiga hela sana kutokana na hizo dawa ambazo watatengeneza.
Mhm.
Kwa hiyo akasema bana, twende huko Borneo tukatafute hiyo Perinia immortalis. Kweli bana, akafunga safari wakaenda hadi huko Borneo. Sasa shida ni kwamba walienda kipindi cha mvua. Na ili kufikia hilo ua inabidi wasafiri kupitia kwenye mto mmoja ambao uko kwenye hiyo misitu.
Mhm.
Asa kutokana na mvua, maana yake huo mto unafurika maji.
Mm.
Maana yake safari za boti zinakuwa ngumu. Kwa hiyo makampuni mengi sana ya boti yakafunga safari zao, yakasitisha safari. Kwa sababu wanaogopa boti zao zikienda kule zinaweza zikakutana na mawimbi mazito zikaharibika.
Mhm. Mm. Yes.
Kwa hiyo akafanya utafiti wao, akaambia bana, kuna captain mmoja. Yaani huyo captain huyo ni kama ana damu ya Kichaga yani. Yaani wewe kikubwa tu na hela ambayo inaeleweka, yeye anaenda.
Mm.
Ajali cha mvua, ajali sijui mto umefurika maji sijui nini, yeye anaenda. Yaani kikubwa tu muwe na pay ya kueleweka.
Pesa eh. Roho ya Kichaga hii.
Kwa hiyo akasema bana, ngoja tumtafute huyo captain. Wakamfuata jamaa mmoja anaitwa Drain. Wakaambia bana, tumesikia una boti, tunataka kuikodisha kwa ajili ya safari.
Mhm.
Drain akaambia okay, kukodisha boti yangu ni dola 25,000.
Mm.
Majamaa akaambia fresh, tutakupa 25,000 tupeleke.
Mm.
Huyo jamaa kumbe na yeye ni kama middleman, ni dalali. Na yeye akaenda kwa captain. Akaambia bwana captain, kuna watu wamekuja kukodisha meli. Captain akamwambia sawa, mnataka kukodisha meli yangu fresh. Lakini kipindi hiki cha mvua itawakosti. Haitakuwa cheap. Kwa hiyo kukodisha hiyo boti imeshaambiwa ni $25,000. Lakini mimi sasa ili kunichukua mimi nikaendeshe hiyo boti, mtanipa $50,000 nyingine tena.
Mm. Mhm.
Kuna dada mmoja anaitwa Gile akamwambia $50,000 umevuta bangi nini, anajifanya anataka kuondoka. Bili akamwambia sikia nikwambie mwanamama. Yaani swala la kwamba mmekuja hapa kwangu ni kwamba yani hakuna kampuni nyingine yoyote ambayo iko tayari kuwapeleka huko mnapotaka kwenda. Na ingekuwepo kampuni ambayo iko tayari kuwapeleka mngekuta sasa hivi mshafika kwenye huo mto, mngekuta sasa hivi mko safarini. Lakini mmenifuata mimi, maana yake hamna option nyingine yoyote.
Manake anakuwa yuko mwenyewe.
Mtu anatumia opportunity.
Opportunity kupandisha bei ndo hizo sasa.
Kwa hiyo jamaa akamwambia bana, mkitaka kunikodisha mimi ni hiyo, take it or leave it. Kama mnatoa hiyo toeni, kama mtoi kwenda ondokeni.
Mhm.
Kwa hiyo akasema fresh, wakawa hawana namna. Wakasema fresh, tunakuchukua. Kwa hiyo wakamchukua jamaa nini, wakampa maelekezo, akamwambia bana, sisi inabidi hii safari nzima iwe ndani ya wiki tu.
Mhm.
Kwa sababu hilo ua inavyosemekana ni kwamba hilo ua linakuwa dormant kwa miaka 7. Yaani linakuwa halifanyi kazi kwa miaka 7. Hata hizo chemicals zinakuwa zinapotea.
Mhm.
Miaka 7 ikishapita ndo linafufuka tena.
Do.
Zile chemicals zinaanza kufanya kazi. Na muda ambao wamekuja kugundua hilo swala, zilikuwa zimebaki wiki 2 tu hilo ua liende tena kuwa dormant.
Hiyo hatari. Mm.
Kwa hiyo inabidi waende ndani ya wiki wapate hilo ua, warudi waanze kufanya majaribio kwa binadamu, majaribio ya kitiki, ndo afanye harakati za kutengeneza dawa ziingie sokoni.
Inabidi waendane na muda kwa.
Kwa hiyo ana wiki tu. Jamaa akamwambia fresh, kwa sababu mmenilipa fresh, mimi nitawafanyia kazi yenu. Kweli bwana, wakaangalia kwenye ramani pale nini, wakajua kila kitu wanachotakiwa kufanya, safari ikaanza. Siku ya kwanza ikakata, siku ya pili ikakata. Sasa ilivyofika usiku, yule captain akagundua bwana kuna shida.
Mhm.
Akagundua kuna shida. Akamuita mwamba mmoja anaitwa Jack, ambaye ndo kama kiongozi wa hiyo expedition ya kwenda kutafuta hilo ua. Akaambia bwana Jack, hapa kuna shida. Akaambia kwenye huu mto ninavyouona maji yamefurika. Tukiendelea kunyoosha na hii njia huko mbele tutakutana na shida. Umeona bwana, tunaweza tukakutana na shida. Kwa hiyo hapa option iliyobaki ni kurudi nyuma, tutafute njia nyingine ambayo itatukosti siku 2. Jack akamwambia bwana, hatuna hizo siku 2 za kupoteza. Sasa kati ya hao watu wote ambao walienda kwenye expedition, huyo Jack jamani alikuwa yuko obsessed sana na hilo ua. Yaani unajua ni hataki kuelewa chochote. Kwa sababu anajua ni ikitiki hiyo mission, wakitengeneza hizo dawa wanakuwa matrilionea. Kwa hiyo yani jamaa hataki kusikia chochote zaidi ya ua kupatikana.
Mm.
Kwa hiyo akamwambia jamaa, wewe sikia, wewe fanya unachofanya lakini kurudi nyuma sio option.
Mm.
Bila akamwambia fresh, kama unataka mimi ni force namna zangu hapa tupite, itabidi uongeze hela nyingine, dola nyingine 50,000.
Mm. Mhm.
Jamaa hata kufikiria, akamwambia unataka dola 50,000 fresh. Bili mwenyewe akashangaa, akashangaa jamaa, yani mbona umetoa chapu hivyo? Lakini sasa ndio hivyo, jamaa si anajua na faida. Kwa akamwambia fresh, yeye akamwambia wewe pita.
Bila kubisha.
Sasa ubaya ni kwamba hakuambia wenzake.
Mhm.
Hakutaka kuambia wenzake bana kuna shida huko mbele, kwa hiyo mnaonaje turudi au tuendelee? Yeye akamwambia tu wewe bana force tupite. Kweli jamaa akasema fresh, yeye ameshalipwa hela yake. Fresh kula nyama nyamaza. Akaona kama hutaki kuambia wenzako fresh, na mimi sitawaambia, nitafanya kama ulivyoniambia ile mradi hela inaingia mfukoni.
Kama kiongozi ya. Mhm.
Kweli jamaa akawa na force. Sasa asubuhi yake, yani siku inayofuata, jamaa anakuja kushtuka wamefika zone ambayo yani maji ni mengi mno. Na hapo kwenye huo mto yani kuna magogo yametapakaa kwenye mto, yani hali ni chafu, yani hali sio shwari. Bwana akabidi akaamsha watu wengine, akamwambia bwana hapa kuna dharura imetokea, kila mtu awe makini. Sasa kujaribu kuzungusha nini ile boti, propela na zenyewe zikagoma.
Mm.
Propela zikawa zizunguki kabisa. Mstari nao ukakataa kufanya kazi. Alafu mbele ukiangalia kuna cliff, unajua ni cliff sehemu kama waterfall hivi yani.
Mhm.
Yani mnafika mwisho wa mto alafu ka cliff kanashuka huko chini.
Mm.
Kwa hiyo sasa wakashuka huko mazima, boti likavunjika vunjika lote. Sasa wakawa wanamlaumu Bill. Wanamwambia bwana wewe ulijua hii njia haipitiki lakini ukaforce sijui nini. Jack akaingilia ili watu wasije wakasanuka.
Kwa hiyo jamaa akaingilia akamwambia bana, huu sio muda wa kulaumiana. Boti limeharibika, hamna mtu ambaye alipenda boti liharibike. Yeye mwenyewe ni boti lake. Kwa hiyo limeharibika, ameingia hasara, hakupenda. Kwa hiyo kuliko tulaumiane, hapa inabidi tu improvise plan nyingine ili tujue tunafanyaje.
Mhm.
Bila akaambia sasa hapa cha kufanya ni kimoja. Itabidi nimpigie, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Livingstone. Itabidi nimpigie simu. Alafu tufanye kuzunguka, tuende eneo ambalo anaweza kutufikia na boti yake, kwa sababu Livingstone na yeye ana boti.
Mm.
Wakakubaliana naye. Kweli wakampigia Livingstone akamwambia bwana, tuna shida na boti yako. Kwa hiyo akabageni pale bei nini, wakakubaliana fresh fresh. Wakaanza sasa safari ya kuelekea kwa huyo Livingstone. Wakaanza kukatiza msituni. Katiza msituni, katiza msituni. Sasa wakafika sehemu kuna mto mwingine, yani kimto ambacho kimejitenga na ule mto mkubwa. Kuna mto mmoja ni mkubwa na wenyewe. Kwa hiyo sasa ikabidi wavuke kwa miguu, waende upande wa pili, waendelee na safari. Wakasema fresh, wakawa sasa wanakatiza. Wakaanza kutembea kwenye mto pale nini fresh, wanatembea kwenye mto. Sasa kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Ben. Alikuwa mwisho kabisa, ni kwenye ile line ambayo ya kutembea, yeye yuko mwisho kabisa. Jamaa akawa anatembea nini, akawa anamtania yule demu ambaye yule Gail yule. Akawa anamtania nini, anamtishia tishia.
Stop it.
Mara akavutwa chini ya maji. Watu wakafikiri ni utani.
Very funny.
Lakini kukaa kidogo anashangaa jamaa mbona haibuki tena.
Mm.
Wakajua huyu jamaa sio kakuta ni issue serious. Wakaanza kumuita Ben. Wanamuita jamaa vipi hebu toka huko chini ya maji. Mara jamaa akarushwa mzee na anaconda.
Juu.
Akarushwa Jamaa akaanza kupiga makelele, nisaidieni jamani, nisaidieni, nisaidieni. Ndo akajua issue ni serious.
Mhm.
Jamaa akazamishwa chini ya maji, alafu akaibuliwa tena juu, anaconda akapita naye. Muona sasa alivyopita naye ndo akajua kwamba hii issue ni serious. Watu wakapaniki vibaya mno. Sasa wakafika kwanza sehemu wakakaa, wakaanza kudiscuss. Wanamuuliza Bill, kile ni kitu gani kile? Jamaa anamwambia yule anaitwa ANACONDA.
Mm.
Jamaa akasema, wanasema hawa nyoka ndo wakubwa kiasi hicho. Jamaa akamwambia huyo ni mkubwa, ni sijawahi kuonaga nyoka mkubwa kiasi hicho mimi mwenyewe. Wakamuuliza sasa itakuwaje hapa? Sisi inakuwaje? Bill akamwambia bwana, hawa nyoka ni territorial. Maana yake ni kwamba ni wanakuaga na territories. Yaani kuna sehemu wapo na kuna sehemu hawapo. Akaambia na pia tunaweza tukatembea umbali mrefu bila kukutana na anaconda mwingine. Kwa hapa inabidi cha msingi tumfuate Livingstone, tupande boti tuondoke. Wakamuuliza sasa tunajuaje kama huyo nyoka ambao amepita na Ben hata tufuata sisi wengine tuliobaki? Bila akamwambia kikawaida wa nyoka wakishakula, wakishiba, wanalala hadi wiki 2, wiki 3, yani wanalala kwa siku kadhaa. Kwa hiyo kwa mfano alivyomla Ben hivyo, hawezi akatufuata tena sisi, anakuwa ameshiba, kwa hiyo inamchukua muda kudigest ule msosi. Kwa hapa cha msingi tuondoke. Wakakubaliana kweli bana, tuondoke.